Sote tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan. Jamii ya Islam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia kuweza kukutana katika kipindi hiki cha maandalizi kwa ajili ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi cha fiqhul mar'a, fikhi ya mwanamke kuhusiana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sheria ya Kiislamu kuhusiana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani imeweka sheria hii kwa mwanamume ni sheria sawa kwa mwanamke, na kwa vile tuko karibu na kuingia katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni wajibu kuwaelekeza akina mama vipi wanaweza kukabiliana na funga hii iliyokuwa kubwa, funga hii iliyokuwa bora ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kabla ya kuendelea, ni lazima tujue ya kwamba mwanamke ana umuhimu mkubwa sana katika dini hii. Mwanamke ana umuhimu mkubwa sana katika kuhakikisha ya kwamba anapambana ili kuhakikisha anaingia katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu kipindi chetu ni fikhi ya mwanamke kuhusiana na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hebu tuangalie nini maana ya saumu lughatan wa istilaha. Maana ya saumu kilugha, al-imsaku, ni kujizuia na kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kuhusiana na Maryam, inni nadhartu lirrahmani sawma, hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu Mungu wangu ya kufunga. Hapa alikuwa anakusudia kujizuia na kuto kuongea. Lakini maana ya saumu kisheria, wal imsaku anil muftirati yawman kamilan min tulu'i shamsi ila ghurubiha, ni kujizuia kutokana na vitu vyenye kufunguza tangu kutoka kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Hii ndiyo maana halisi ya funga. Kwa maana hiyo, ewe binti wa Kiislamu, ewe mama wa Kiislamu, wakati tunajiandaa kuingia katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, ni lazima ujue kwanza saumu maana yake ni nini. Tukasema saumu maana yake ni kujizuia kutokana na kula na kunywa na kujimai na kufanya yote yale ambayo yatamfunguza mtu tangu kuingia kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Mama yangu katika imani, dada yangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhusia sisi Waislamu swala zima la kushikamana na saumu, swala zima la kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na waja waliokuwa wema, na miongoni mwa hao watu waliokuwa wema ni wewe mama yangu katika imani, ni wewe dada yangu katika imani, ambaye saumu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani inakuhusu, na saumu hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambayo hatuko mbali kuingia nayo pia utatakiwa uitekeleze. Ni wajibu kwako kuhakikisha ya kwamba na wewe umo ndani ya kundi la wale wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamin, kutiba alaikumus siyamu, hakika mmefaradhiwa enyi mlioamini saumu, Kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama vile ambavyo walifaradhishiwa saumu wale ambao waliokuwa kabla yenu nyinyi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza hikma ya kufunga akasema, la'allakum tattaqun, mnaambiwa mufunge mama zangu wa Kiislamu, mnaambiwa mufunge dada zangu wa Kiislamu, na kuyasikiliza haya mafundisho ambayo tutakuwa tunayafundisha kila siku insha Allah, ili wakati unaingia katika saumu, saumu yako iweze kuwa ni makbul na wala saumu yako isiwe ni saumu ambayo ni mardud. Miongoni mwa hikma za wewe mama yangu wa Kiislamu, dada yangu wa Kiislamu, binti wa Kiislamu, miongoni mwa hikma za kufunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la'allakum tattaqun, ili muweze kupata uchamungu, ili muweze kuwa wachamungu. Ndiyo maana Allah Tabaraka wa Taala akazungumza swala zima la kufunga. Dada yangu katika iman, mama yangu katika iman, hii ni fiqhul mar'a ambayo inaendeshwa kupita katika televisheni yako ambayo ni televisheni nzuri, televisheni ambayo ni pendwa sana, Africa TV 2. Dada yangu katika imani, mama yangu katika imani, saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ina masharti yake, masharti ambayo ni wajibu kwako wewe dada yangu katika imani uyajue, ni wajibu uyajue ili ukiingia katika hii funga uingie ala basira, uingie hali ya kuwa unajua kitu gani kile ambacho unakifanya au kitu gani kile ambacho unatakiwa ukifanye. Jambo kabla ya kulifanya kuna masharti ambayo unatakiwa uyatekeleze masharti hayo, yakamilike masharti hayo. Ewe dada wa Kiislamu, ewe mama wa Kiislamu, ewe binti wa Kiislamu, ewe bibi wa Kiislamu, kuna masharti ambayo unatakiwa, ni lazima masharti hayo yawe yamekamilika ili uweze kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii ni fiqhul mar'a, tuna kila uwajibu wa kuweza kufahamisha yale ambayo yatakusaidia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kuwa unaingia katika somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hali ya kuwa unajua kitu gani kile ambacho unakifanya. Miongoni mwa masharti ya kufunga, la kwanza ni al-Islam. Ni lazima mamangu katika imani uwe wewe ni Muislamu, kwa sababu Uislamu ndiyo sharti ya kwanza katika masharti ya kufunga. Lakini sharti la pili ni albulugh. Ni lazima wewe ambaye unafunga ili saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi hiki cha fiqhul mar'a kinakufundisha dada yangu katika imani, mama yangu katika imani, bibi yangu katika imani. Jambo la pili miongoni mwa masharti ya saumu ni albulugh. Saumu ni lazima afunge mtu ambaye amebalee. Hii ina maana ya kwamba kama itakuwa mtu hajafikia umri wa kubalee, binti wa Kiislamu hajafikia umri wa kubalee, yeye kwake kufunga itakuwa ni himizo tu la kuchukua mazoezi, lakini kwake yeye hakuna ulazima wa kufunga. Ulazima wake yeye ni kupewa mazoezi ili akiwa mkubwa ajue ya kwamba sasa nimeshaingia katika wakati wa kukalifishwa na kufunga. Lakini sharti ya pili ni albulugh. Jambo la tatu katika masharti ya kufunga ni al-aqlu. Ni lazima mfungaji awe ana akili timamu. Ina maana ya kwamba saumu haiwezi kasihi na wala haina ulazima hii saumu kwa mtu ambaye ni majunun, mtu ambaye ni matuu, mtu ambaye akili zake haziko vizuri. Lakini pia miongoni mwa masharti ya kufunga ni alqudratu ala saum. Ni lazima mama yangu katika imani, dada yangu katika imani, bibi yangu katika imani na shangazi yangu katika imani ambaye unanifuatilia katika kipindi hiki cha fiqhu almar'a, ni lazima mfungaji, miongoni mwa masharti ya saum ni lazima mfungaji awe ana uwezo wa kuweza kufunga. Ina maana ya kwamba si mgonjwa, saumu anaweza akaifunga vizuri bila hii saumu yenyewe kumuingiza katika matatizo, kumuingiza katika majanga. Lakini pia dada yangu katika imani na mama yangu katika imani ambaye unafuatilia kipindi cha fiqhul mar'a, miongoni mwa masharti ya saum ni al-iqama. Ina maana ya kwamba uwe si msafiri. Kama wewe si msafiri, upo nyumbani, upo mjini, haujasafiri kwenda mahala popote pale, Ni wajibu kwako kuhakikisha ya kwamba unaingia katika saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu yangu katika imani, binti katika imani, dada katika imani, ambaye unafuatilia fiqhul mar'a, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mwaka wa pili baada ya hijra, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifaradhishiwa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wasallam akafunga funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani takribani miaka 9. Ndugu yangu katika imani, mamangu katika imani ambaye unafuatilia kipindi hiki cha Fiqhu al-Mar'a, saumu hizi ambazo tunakufundisha hivi sasa zimegawanyika katika sehemu zilizokuwa nyingi. Kuna funga ambazo ni al-mafrudh, funga ambazo zimefaradhiwa. Mfano wa hii funga ambayo inatukabili hivi sasa, funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, muda si mrefu tutakuwa tumeshaingia katika saumu hii. Hii ni funga ya kwanza ya lazima ambayo ewe mwanamke wa Kiislamu, tuko katika fiqhu almar'a fi Ramadhan, fikhi ya mwanamke, maarifa ya mwanamke, uelewa wa mwanamke kuhusiana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni moja katika funga ambazo ni za faradhi, lakini pia somo kafara, funga ya kafara, lakini pia somo qadha, funga ya kulipa. Mtu ikiwa labda hakuweza kuifunga Ramadhani kwa wakati, anaweza akaja akalipa katika miezi mingine baada ya Ramadhani kwisha na kuondoka udhur. Lakini pia miongoni mwa saumu ambazo ni lazima kwa Muislamu kuzifunga ni saumu ya nadhiri. Lakini pia ewe binti wa Kiislamu, wakati tupo katika mwanzo wa kipindi cha fiqhul mar'a fi Ramadhan, ni kipindi kizuri ambacho kinakudadavulia jinsi gani Muislamu wa kike anaweza akakabiliana na saumu ya Ramadhani na hata saumu ambazo si za Ramadhani. Katika miongoni mwa aina ya pili ya funga ni asaumul muharram, funga ambazo zimeharamishwa kwa Muislamu kuzifunga. Mfano, Muislamu kufunga katika funga siku ya Idi, siku ya sikukuu, wewe ukafunga. Hii ni funga ambayo haitakiwi katika sheria ya dini. Iwe ni Eidul Fitri, zile siku za Idi mtu hatakiwi kufunga, lakini katika Eidul Adha pia Muislamu hatakiwi kufunga. Hii ni moja kati ya funga ambazo ni haramu kwa Muislamu kufunga. Lakini pia katika Eidul Adha, zile ayamu tashrik, zile siku ambazo ni siku za kula na kunywa kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, pia binti wa Kiislamu hautakiwi kufunga, mama wa Kiislamu hautakiwi kufunga. Ewe dada katika imani, ewe mama katika imani, ewe bibi yangu katika imani ambaye unafuatilia kipindi cha fiqhu almar'a, ni lazima tujue ya kwamba miongoni mwa funga ambazo hazitakiwi kwa mwanamke kufunga ni siyamu almar'a bighairi idhni zawjiha, ni mwanamke kufunga bila ya ruhusa ya mumewe. Ikiwa kuna sunna ambayo ewe binti wa Kiislamu unataka kuifunga, ewe mama wa Kiislamu unataka kuifunga, ewe bibi wa Kiislamu unataka kuifunga, ni lazima kwako uhakikishe ya kwamba unaomba ruhusa kwanza kwa mumeo. Haitakiwi miongoni mwa zile aksamu saum, katika vigawanyo vya saum, saumu ambayo haitakiwi kufungwa ni ile saumu ambayo mwanamke anataka kufunga lakini sunna, alafu hajamuomba ruhusa mumewe. Kama unataka kufunga sunna kwa mfano, hakikisha ya kwamba unamuomba ruhusa mumeo. Labda kama mume hayupo ndio unaweza ukafunga, lakini kama yupo, ewe Muislamu wa kike, hakikisha ya kwamba unamuomba ruhusa mumeo. Miongoni mwa aina ya tatu katika aina ambazo ni za saum ambazo hazifai ni asiyamul makruh, mtu kufunga funga ambayo imechukizwa kisheria, haitakiwi kisheria. Kwa mfano siyamu yaumu shak, mtu kufunga siku ya shaka, labda siku ya tarehe 29 wataka kufunga, au kunyuma haikuwa kawaida yako labda, na wala haikuangukia labda katika zile siku ambazo za desturi yako kufunga, usije ukafunga. Lakini pia miongoni mwa saumu ambazo Muislamu hatakiwi kuzifunga, binti wa Kiislamu hautakiwi kuzifunga, na tunakudadavulia hapa katika kipindi cha fiqhu almar'a fi Ramadhan, kwa sababu tunaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, tunayagusia na haya mengine ili baada ya Ramadhani ikimalizika ujue nawe pia ya kwamba unatakiwa uwe makini nayo, ni mtu kufunga mwaka mzima. Lakini pia ni wajibu kwako wewe binti wa Kiislamu, wakati tunajiandaa sisi kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ujue maana ya kufunga ni nini. Tumeshasema hapo awali ya kwamba maana ya kufunga kilugha ni mtu kujizuia na kufanya kitu, ima kuongea au kutenda kitu. Lakini pia miongoni mwa maana ya saum, ewe binti wa Kiislamu, ni mtu kujizuia kutokana na kula na kunywa na kujimai na kufanya yote yale ambayo yanamfunguza mtu tangu alfajiri kuingia mpaka jua kuzama. Ewe ndugu yangu, dada yangu katika imani, ewe binti katika imani, ewe mama yangu katika imani, ewe bibi yangu katika imani, jitahidi sana kuhakikisha ya kwamba unajiandaa vyema, unajiandaa vizuri kukabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na hii ni fiqhul mar'a fi Ramadhan. Tukutane katika kipindi kijacho, ikiwa hivi sasa tumezungumza ufahamu wa Ramadhani ni nini, Ramadhani ilifaradhishwa mwezi gani, na hikma ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani tukasema ni kuchuma ucha Mungu. Nakupenda sana mamangu katika imani, dada yangu katika imani, bibi yangu katika imani, ambaye hivi sasa umetenga muda wako unafuatilia kipindi kipya kabisa cha maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi cha Fiqhul Mar'a. Nitegee sana sikio ili uweze kupata faida kuhusiana na yale yanayomhusu mwanamke ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Furaha na amani, sote tuko hamkan kwa kufika